Naam, tusalie siasani mtazamaji, na ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta amefanya mkutano wa wajumbe ama na wajumbe wa Jubilee katika kile kinachoaminika kuwa ni safari ya kufufua chama cha Jubilee tayari kwa siasa za mwaka 2022 na uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mkutano huu unasemekana kupitisha baadhi ya ajenda ambazo zitashughulikiwa kwenye kongamano la chama cha Jubilee linaloandaliwa kufanyika mwisho wa mwezi huu. Kama anavyoarifu Daniel Kariuki, kongamano hilo linasemekana litakuwa la kupigia upato azma ya kiongozi wa ODM Raila Odinga, huku rais akielezea wajumbe wa Jubilee ni kwa nini amuunge mkono Odinga.
Baada ya kusitishwa kwa kongamano la Jubilee kwa mara kadhaa pamoja na mikutano ya wajumbe wa Jubilee, matukio ya hivi karibuni ni ashirio tosha kuwa sasa Jubilee wamo mbioni kuanza safari ya kivumbi mwaka 2022. Ijumaa, Rais Uhuru Kenyatta akikaribisha wajumbe wa Jubilee wengi ambao wamesimama naye kidete kwa muda huo wa miaka 4 kwenye mkutano Ikulu.
We had three issues that we discussed. One is on revamping our Jubilee Party, and we wanted to make it very, very clear that Jubilee is not dead, nor was it asleep. Jubilee was working.
Haya kijiri wakati ambapo wajumbe kadhaa wamebadilisha msimamo wao na kugura chama cha Jubilee hadi kwenye chama cha UDA cha naibu rais William Ruto, na siku chache kabla ya kongamano hususan la wanachama Februari 25 na 26.
For us, we are focused on our Jubilee agenda. We are not focused on individuals who are leaving the party, including the deputy president. We are not interested wherever they are going. We wish them well.
The party was not dead. It's simply that he said, let us take a back seat. Politics can't be a daily activity.
Baadhi ya waliojadili ikiwa ni vipi kongamano hilo litaendeshwa pamoja na mpango ya kuinua chama cha Jubilee. Baadhi ya yale yaliyojadiliwa ya kuinua chama ni badiliko la nembo, ripoti zikiarifu kuwa tayari nembo imebadilika na sasa lile la njiwa kutiwa pale, huku msemo wao ukibadilika kutoka tuko pamoja hadi mbele pamoja, na kuanza kampeni za hali ya juu nchini, kwani hawajahusika na siasa kwa kipindi kirefu.
You see more activities of Jubilee in the coming days. You see more activities, opening of offices, refurbishing of offices. You see even so many defections of people coming into the party. And we are also alive to the fact there are also other people who would be leaving the party.
We persuaded the president that he has a good dream, he has a good vision for this country, that he must continue to be the party leader of Jubilee. We believe in his vision, we believe in his energy. He means well, and who is more prepared to understand Kenya more than the president?
Mkutano huo vile vile wasemekana kuwa ulipigia upato kinara wa ODM Raila Odinga kama mwaniaji wa kiti cha urais. Rais anatarajiwa wakati wa kongamano hilo litakalokuwa kwenye ukumbi wa KICC kutangaza kumuunga mkono Odinga, huku ikisemekana kuwa walijadili ni vipi watashirikiana na vyama tanzu vya Azimio kutekeleza kongamano za vyama hivyo kuunga mkono Odinga.
The candidate who will be backed by Jubilee, the candidate who will be backed by our outfit, I know that is a person who is going to win this election. I have no doubt in my mind. And it's none other than Raila Amolo Odinga.
That's why we need a president, the next president, who believes in the same vision of the president, so that he can complete the project that was started. Of the many candidates who are there, the only man who has remained consistent for the good of the country is Raila Amolo Odinga.
Vile vile ikisemekana kuwa rais anajiandaa kuanza ziara za Mlima Kenya kupigia debe Odinga kama rais mtarajiwa. Daniel Kariuki, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo